Na lile genge lake la wahuni walioipinga sauti ya Mungu kupitia Musa na Haruni, ardhi ilifunuka ikawameza zaidi ya watu 200. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu alikuwa ni katili, hana huruma? Hapana, ni kwa sababu walikuwa wanayapinga mapenzi ya Mungu, sauti, maelekezo ya Mungu ambayo Mungu alikuwa ameyatoa kupitia Musa na nani? Na Haruni. Ukiangalia wakati wa Nuhu, Noa, Mungu aliwapa umri wa kuishi miaka 120 wakijitafakari na kujitafuta ili wagairi uovu wanaofanya, wamgeukie Mungu wa kweli, waache kuabudu miungu, kufanya anasa na starehe, ili Mungu awape neema ya wokovu. Kwa lugha rahisi, neema ilikuwepo, ila shingo ngumu. Mungu aliwapa kibali, nafasi ya kubadilika, ila walikataa kupokea hiyo neema kutoka kwa Bwana. Ukiangalia wakati wa Musa, Ibrahim, wakati wa Sodoma na Gomora, waliishi maisha ya anasa na starehe mpaka ikafika mahali mwanamke akaona haitoshi, akaona naweza nikawa na uhusiano na mwanamke mwenzangu, na mwanamume akaona haitoshi, naweza nikawa na uhusiano na mwanamume mwenzangu. Ibrahimu mzee wa imani alimlilia Mungu, akaomba neema. Ibrahimu alipata kibali machoni pa Bwana, alipata neema. Akamwambia, ikiwa watu 50 wenye haki utaiharibu Sodoma na Gomora? Mpaka akafika watu 10, Mungu akamwambia sitaiharibu kama katikati yao kutakuwa na miongoni mwa watu wenye haki. Mungu akaona itoshi, akatuma malaika wake kuzungumza na watu wa Sodoma na Gomora walivyokuwa na mioyo migumu na shingo ngumu, wakawatamani kimapenzi, wakataka kuwaingilia malaika wa Bwana waliotumwa na Mungu. Namna gani mioyo yao ilikuwa ina machukizo machoni pa Mungu. Biblia inasema wakachomwa kiberiti nchi nzima. Wakati wa Nuhu walisalia watu nane tu, Nuhu na familia yake. Watu wote ni wanyama pamoja na familia ya Nuhu ndio walisalia. Adamu na Eva walipewa angalizo namna ya kuishi katika uwepo wa Mungu. Walipokataa kuisikia sauti ya Mungu na wakaamua kufuata sauti nyingine, Biblia inasema walitolewa katika uwepo wa Mungu, ndipo taabu, magonjwa na mahangaiko yalipoanza katika jamii ya wanadamu. Kwa hiyo neema ya Mungu ilikuwepo, na Mungu sio gairi wala katili kama vile watu wanaofikiria, ila kutokuamini au kutokukubali kwa mtu mmoja kunampelekea kuingia katika uharibifu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28, anasema kama walivyokataa kukaa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha watumie akili zao zisizofaa zenye uharibifu. Kwa lugha rahisi, Mungu anazungumza, walikataa kumwacknowledge Mungu, walikataa kuyapokea maarifa na sauti ya Mungu, walikataa kuongozwa na sauti ya Mungu katika fahamu zao. Mungu akawaacha watumie akili zao zisizofaa, wakaingia kwenye uharibifu. Sio Mungu anamwingiza mtu katika uharibifu na majuto, ni kukataa kuongozwa, kukataa kumacknowledge, kutambua kwamba Mungu ndio anapaswa kuniongoza katika njia zangu. Mtu anapoingia katika hali ya uharibifu na majuto na mateso, ni kuwa na shingo ngumu, kuikataa sauti ya Mungu. Mungu anazungumza sisi katika ndoto, katika maono, anazungumza sisi katika vinywa vya watakatifu, lakini kwa kadri tunazidi kukaza shingo zetu, ndiyo tunajisogeza katika uharibifu na hali ya hatari. Yule anayesikia sauti ya Mungu na maelekezo ya Mungu, Mungu anamhakikishia ulinzi na usalama wa hatima yake. Mtume Paulo anawaandikia kanisa la Wakorintho kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 na 11.
Anasema wale Waisraeli walikuwa ni watu wa manung'uniko, kila siku wanamnung'unikia Mungu. Walimnung'unikia Mungu na ardhi ikawalamba, wakafa kwa kumnung'unikia Mungu. Mnenaji wa kwanza Mtumishi Lilian amesema kwamba Mungu hapendi na manung'uniko, si ndio? Anasema kwenye mstari wa 11, mambo hayo yaliandikwa ili yawe ni precaution, yawe ni warning, yawe ni tahadhari kwa sisi tunaoishi katika nyakati za mwisho. Tunasoma kwamba wale waliomnung'unikia Mungu na wakafa, walimkataa Mungu, kusikia sauti ya Mungu na wakapitia uharibifu. Tunayasoma kama ni sehemu ya angalizo na onyo, ili tunapoishi katika nyakati hizi za mwisho tusipitie kama vile walivyopita wao. Kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 11 anasema,
Waambie, kama niishivyo, asema Bwana Mungu, sifurahii kufa kwake mtu mwovu, bali aghairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Ghairini, ghairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
anasema Mungu hafurahishwi mtu mwovu anapokufa. Hawa tunaowaona wanafanya maovu huko duniani, starehe na anasa, Mungu, moyo wa Mungu haufurahi. Ndio maana ameandika katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na 19, ametufanya mimi na wewe tunayemwamini tulipokea neema ya wokovu, ametupa neno la upatanishi na ameweka huduma ya upatanishi ndani yetu ili kupatanisha nafsi za watu wasiomjua Mungu pamoja na Mungu. Mungu tamanio lake watu waache kwenda kwa waganga wa kienyeji, waache kuitumikia miungu ya kigeni, wamtumainie yeye. Watu watoke baa, watoke kwenye madangulo, wamtumikie na kumwabudu yeye. Tamanio la Mungu ni kila mmoja apate kuokoka. Mungu afurahishi na watu wanaokufa. Mtu anaweza kuja swali, kama Mungu yupo, mbona anaona watu wanakufa, wanaharibikiwa, kwa nini asiweze kuzuia? Mungu amemuumba mwanadamu, amempa free will, amempa uhuru wa kufanya maamuzi, uhuru wa kuchagua. Anajua mema, anajua mabaya, amepewa hali ya kuchagua. Pamoja kwamba mwanadamu amepewa hali ya kuchagua, baada ya kufanya maamuzi ya chaguo lake, hana nguvu ya kucontrol matokeo ya chaguzi lake. Tumepewa nguvu ya kuchagua A au B, ila mara baada ya kuchagua hatuna uwezo wa kureverse wala kucontrol matokeo tulichokichagua. Anasema kwenye Isaya 55 mstari wa kwanza, anasema kila aonaye kiu njooni majini, asiye na fedha njooni mnunue mle, mnunue maziwa, asali bila fedha wala bila thamani. Sikiza lugha aliyotumia Mungu. Amesema wewe mwenye njaa, mwenye kiu, njooni majini. Njoo bila fedha mkononi mwako, utanunua maziwa na asali, mtakula bure. Ukisoma katika hali ya kawaida unaweza kufikiria bali swala la fedha za kununua maziwa na asali. Amezungumza kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 6. Yesu mwenyewe anazungumza kupitia yule malaika wa Bwana aliyemtokea mtume Yohana katika kisiwa cha Patmo. Anasema malaika wa Bwana, Yohana anasema, Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo na mwisho. Nitampa mwenye kiu chemichemi ya maji ya uzima bure. Yesu anasema yeye ni Alfa, yeye ni mwanzo. Anasema nitampa chemichemi ya maji ya uzima bure yoyote mwenye kiu. Nabii Isaya alipozungumza Isaya 55 mstari wa kwanza kwamba njooni pasipo na fedha, mle mnywe bure, mnunue maziwa na asali bure, alikuwa anazungumza habari ya neema ya wokovu. Itakuwa ni neema ambayo haitatokana na gharama na fedha mtu anazozitoa au alizonazo. Kristo Yesu ambaye ni Alfa na Omega ndiye aliyetulipia dhabihu gharama ya sisi kunywa maji bure, ya sisi kununua kupata neema ya wokovu, chemichemi Ya mto uzima bure. Unaweza usielewe kwa nini Yohana anasema kwenye Ufunuo Yohana 21:6, ila Yesu akiwa katika mwili kwenye Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39, Yesu mwenyewe ile siku ya mwisho ya sikukuu, Yesu anasimama katika makutaniko, anapaza sauti yake, anasema, yoyote yule mwenye kiu aje kwangu, nitampa maji.